Hello?
Halo.
Yeah, ndio, naona sio network inasumbua.
Ah, sawa. Nimekupigia kwa hii namba sasa hivi.
Ah, okay.
Eh, labda unaweza ukazungumzia maandalizi yenu kuelekea kwenye game ya nusu fainali kesho kutwa.
Ndio. No, okay.
Yeah.
Mimi naitwa Habimana Mayeye au Habi Mayeye, ni captain of Flying Dribblers.
Yeah. Yeah.
Tunaendelea na maandalizi kwa sababu tunajua game itakuwa nyepesi, itakuwa ni game ya ushindani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tunafanya mazoezi binafsi na mazoezi ya timu kwa pamoja kujaribu kuangalia weakness zetu ni zipi na jinsi gani tunaweza kuzizuia ili wapinzani wetu wasizitumie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mi nadhani watu tu waweze kukuja kwa wingi na kutoa support inayotakiwa kutolewa ili tuweze kushindana na kufurahia mchezo wa kikapu.
Sawa. Na labda kwenye gemu ya nusu fainali mnakutana na Mchenga ambao ni mabingwa watetezi msimu uliopita. Labda hilo kwa upande wenu nyinyi mnalichukuliaje, kwamba ni changamoto kwenu au ni mmeona ni chance ya kuonesha na nyinyi kwamba mnaweza mkafanya kitu?
Ndio. Mi nadhani sio changamoto kwa sababu kwa miaka mitatu yote tokea tunashiriki mashindano haya tumekuwa tukikutana na Mchenga na miaka miwili iliyopita mechi zote au mara zote wameweza kutufunga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mi nadhani hii ni nafasi ya kipekee kwetu sisi kujaribu kuwa challenge na wenyewe na kuweza kushindana nao na kuweza pia kuwafunga ili tuweze kurudisha ile hadhi yetu, kwa sababu ndio wana timu nzuri, tunawaheshimu timu, wachezaji wao wengi ni wazuri, lakini pia sisi mwaka huu tumeweza kujipanga vizuri kuimarisha kikosi chetu ili kuwe na ushindani zaidi.
Mm. Ah, sawa. Labda kwa maana hiyo, maanake kwa upande wenu tayari mmeshawasoma vizuri Mchenga na kujua udhaifu wao ambao utawasaidia kwenye hiyo game inayofuata.
Ndio kabisa, kwa sababu basketball ni game of mistakes. Mtu pale anapofanya kosa, wewe ndio hapo hapo unapo utilize hiyo nafasi na kuweza kumshambulia na kuweza kumfunga. Kwa hiyo sote ni wachezaji na sote tuna weakness na strength zetu katika timu. So wenyewe wanatusoma sisi weakness zetu ni zipi na sisi tunawasoma weakness zao ni zipi, ili tuweze kuweza kujua jinsi gani tunaweza kuapproach huo mchezo. Kwa hiyo mi nadhani tumejitayarisha vizuri na tuna siku kama mbili leo na kesho ya kuendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi.
Mm. Sawa. Labda kwa kumalizia, labda nyie mnaweka mikakati gani, labda kwa sababu unaona kuna baadhi ya timu, kwa mfano kwenye hatua ya 16 bora kuna timu kama Water Institute ilikuja na crew yake pale ya mashabiki na iliwasaidia kidogo katika kupata matokeo.
Ndio.
Nyinyi labda kwenye game ya nusu fainali mmejiandaaje kuja na watu wenu labda kuweza kuwapa support au mnategemea watu ambao watakuwepo pale pale kwenye mchezo?
Okay, sisi siku zote tunakuwaga kama labda yani tunakuwa kimya, yani kama tumepoa fulani, yani watu wanashangaa tu, hey, Flying Dribblers wamefika nusu finali au finali.
Mm.
Lakini mimi nilichogundua kwa tuna mashabiki, timu zote zina mashabiki, umeona.
Mm.
Sasa kuna wale mashabiki ambao wanakuwa wale amsha amsha sana, ambazo timu za zingine ambazo kama umezitaja hizo, lakini sisi tunaamini mashabiki wetu wamekuwa wakitufuatilia, wamekuwa wakitupa maoni mbalimbali ambao wameona jinsi tunavyocheza, wanatushauri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mashabiki wapo tunao, na najua pia Mchenga wana mashabiki wao lukuki.
Mm.
Kwa hiyo pale nadhani uwanja wa ndani wa Taifa siku hiyo patawaka moto sana. Unaona?
Okay.
Ndio.
Fresh kaka, basi nashukuru kwa hayo maoni.
Ndio. Na mimi nashukuru pia.
Nawatakia maandalizi mema, tutakutana hiyo Jumamosi.
Sawa, shukran sana bwana. Siku njema.
Haya, no.
Haya, sawa.